Kama Mungu ni Mungu, mfuateni. Kama Baali ni Mungu, mfuateni. Wale watu wakubishana naye. Na katika ulimwengu wa kiroho au wa nguvu za giza, waga vinavyoamua ni vitu viwili: sadaka. Sadaka unaitoa. Mtu yoyote mchawi anapoenda kwa mganga, yeye anaambiwa toa kafara, let's say ya mbuzi. My friend, mnagombea nafasi moja, mnaenda kwenye ofisi moja kuomba kazi, alafu huyu kaambiwa toa kafara. Wewe unakuja kanisani huko, rabu mikono yako mfukoni, shika baba, nachukua nafasi ile ni ya kwangu katika jina la Yesu, itakuwa ya kwangu kweli. Unaenda unakuta yule tayari kashakuzidi. Kinachoamua ni madhabahu yake ina nguvu kuliko ya kwako, sio Mungu wake. Madhabahu. Kiuhalisia Mungu ana nguvu kuliko vitu. Na Mungu hawezi kudominate mbinguni na duniani, itakuwa amepingilia. Kwa hiyo ili aweze kudominate, ni sisi tunadominate kwa kumanifest nguvu zake, alafu tunatembea kama Mungu. Sio kama tunaelewana? Maana yeye yuko mbinguni tayari, dunia ameshatukabidhi sisi, lakini kuna hatua ya kuendea kile ulichokabidhiwa. Tena sawa sawa. Ni sawa, naweza nikaja hapa nikakupa gari. Haya, nikakupa ufunguo. Wewe unakaa nje unasema na gari na nataka kwenda Dar. Hiyo gari gani? Mpaka uchukue hatua upande kwenye gari, uwashe gari, alafu uanze safari ya kwenda Dar es Salaam, ndio itakusogeza kwenda Dar es Salaam. Na katika ufalme ndivyo ilivyo. Hauwezi kuokoka, ni sawa. Wewe ni sawa unaona gari. Unatambua namna ya kuteka baraka, unatambua namna ya kukuza hema yako. Tenda pamoja. Kwa hiyo tunaona wenzetu wanapopeleka sadaka, wewe unapeleka sadaka. Hata kama Yesu alichinjwa, hujui namna ya kuconnect ile damu na kile ulicho nacho. Usitegemee ushindi, utainuka. Ndio kitu Elia alichokuwa anataka kufanya. Alikuwa anaomba mpaka moto unashuka. Wale watu wakamwangalia wakasema huyu jamaa jielewi. Kwa hiyo wakanyamaza. Nasafiri pamoja eh? Mstari wa 22 anasema hivi, ndipo Elia akawaambia wale watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili wao na wachagulie ng'ombe mmoja wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamteketeza huyu ng'ombe, wala pia na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu wangu. Yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu wetu wote. Wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Cha kwanza alipozungumza kama huyu ndio Mungu wetu simfuate, wale watu walinyamaza. Alipozungumzia eneo la madhabahu, wale wakamwambia umeongea, maana vita tumetoa kwa Mungu, tuko madhabahu kwa madhabahu. Kwa hiyo itakachoamua ni madhabahu yenye nguvu, sio Mungu mwenye nguvu. Maana wale watu walijua pamoja na kuwa tunamwabudu Mungu wa bahari, ana ability ya kushindana na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hatuwezi kujibu. Ila ukizungumza kusimamisha madhabahu, sisi tuna uhakika tunajitoaga sadaka. Kwa hiyo tuna uhakika na madhabahu yetu, hapo ni sawa. Nakubali. Pamoja. Kwa hiyo tunaona hapo vita haiko kwa Mungu, ipo kwa madhabahu na madhabahu, na kitu kilichobebwa pale ni sadaka. Sio kama tunaelewana? Haijasimamishwa madhabahu tupu, ilisimamishwa madhabahu yenye sadaka. Kwa hiyo kinachodominate hapa ni nguvu ya madhabahu yapi na nguvu, ili tuweze kumfuata. Tuenda pamoja eh? Mstari wa 24 anasema hivi, na nyote ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu la Bwana Mungu, naye ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu wetu wote. Wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Mstari wa 25, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Bwana Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Mstari wa 27 anasema, ikawa wakati wa adhuhuri, ina maana anazungumzia wakati wa alfajiri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Eliya, mstari wa 31 anasema, Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejitwalia na neno la Bwana kwamba jina lako litakuwa Israeli. Kwa hiyo alichoconnect Eliya ni kiwango cha neno la Mungu aliyembeba. Kwa hiyo akatoa 12 kulingana na idadi ya wana wa Israeli. Kwa hiyo hapo haamishi vita yake peke yake. Mimi kiuhalisia mko 400, lakini mimi kuna makabila 12 yapo nyuma yangu. Hamwezi kuwaona, lakini mimi nawaona. Tena pamoja. Kwa hiyo anachozungumza ni kwamba kama mimi dhabihu yangu haina tosha, Mungu kumbuka dhabihu ya Isaka, Ibrahim na Yakobo. Ndio maana anazungumziwa Israeli. Kwa hiyo anatumia madhabahu ya watu watatu, alafu na yeye akijijumlisha na kuwa wanne akatoa sadaka. Wewe unapoenda kusema Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo, unatoa sawasawa na walivyotoa, unajiconnect sawasawa na wao. Maana kumhitaji Mungu wa kwao, lazima na wewe uwe unafanya sawasawa na wao, ili Mungu aweze kusimama upande wako. Naenda pamoja eh? Kwa hiyo huyu baada ya kuimarisha madhabahu yake, ndio akarudi anamuita Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, lakini tayari kuna kitu alichokitoa dhabihu. Naenda sawa sawa eh? Ndio tunarudi kwenye Zaburi ya 51, 50 mstari wa 5, anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano na kwa dhabihu. Kwa hiyo tunaona alichokuwa anafanya ni kufanya agano na Mungu kwa dhabihu, akaconnect na baba yetu wa imani. Tunaelewana eh? Alafu akarudi kwa Yakobo. Kwa hiyo akatumia neno Israeli na maana Mungu wa Wakristo wote. Amejiconnect. Kama huyu ng'ombe hatoshi, kumbuka sadaka ya wale wengine. Tena pamoja. Lakini mimi nimekuja na kitu, sijaja mikono mitupu. Mstari wa 37 anasema, mstari wa 36 anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akawakaribia akasema, ee Bwana, akakaribia akasema, ee Bwana Mungu, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na wa Israeli, inamaanisha Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Mstari wa 37 anasema, ulisikie ee Bwana, ulisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Mstari wa 38 anasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yote yaliyokuwemo katika mfereji. Na mstari wa 39 anasema, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Mstari wa 40 anasema, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon akawaua huko. Sijui kama tumeelewana hapo. Alipojiconnect alikuwa ni mtumishi, lakini hakwenda mikono mitupu kwa Bwana. Katika ulimwengu, katika Biblia, watu wote tuliookoka tumepewa assignment ya kuitangaza Injili. Kwa hiyo wote ni watumishi. Sio kama tunaelewana. Ila kuna watumishi wa korofi hawataki kufanya huduma kama nyinyi. Na kuna sisi ambao tayari tumetandikwa, tumekuja kwenye huduma, tunajitofautisha hapo. Lakini yule alipotoa sadaka alikuwa anamwambia na ijulikane kwamba leo upo. Alafu alikuwa watu 400. Na alafu anayeenda kuwachinja ni mtu mmoja. Nguvu ya madhabahu. Tunaelewana? Kwa hiyo uwezo wewe wa kuwachinja wale watu, hebu imagine mtu mmoja akasimama anapanga, Anaita nabii wa kwanza, ndio wanabii wa Baali, wewe ndio wa kwanza, ulikuwa na kelele, wewe ndio kwanza. Anaua wa pili. Mpaka anamaliza 400 na kitu. Mnashindwa kumpiga. Mtu mmoja kabisa, sisi 400. Ili kujua nguvu ya madhabahu. Siku zote unapomzidi shetani kwenye madhabahu, eneo la madhabahu, hana nguvu kwenye eneo la maisha yako, hana nguvu kwenye kazi yako, hana nguvu kwa watoto wako, hana nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapotaja jina la Mungu wakati tayari wewe unatoa dhabihu, madhabahu ikiamka juu yako inapigana zaidi ya yule mtu ambaye hatoi. Tusafiri pamoja. I hope tunaelewana. Amen. Kitabu cha Waibrania 6:12. Waibrania 6:12 nasema hivi: ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu, ili msiwe wavivu. Sasa tukirudi kwa haraka haraka, waliorithi ahadi kwa haraka haraka tunaowajua, kuna Ibrahim, kuna Isaka, kuna Yakobo. Ndio tunajua hao watu wamerithi ahadi, lakini tukiangalia, tukipata mwenendo wao, walikuwa na mwenendo wa ibada, walikuwa na mwenendo wa utoaji. Kwa hiyo kama inatakiwa tujifunze kwao, na maana haitakiwi turuke hata kitu kimoja, inatakiwa tuende sawa sawa na kile walichokuwa wanafanya. Nasafiri pamoja. Zaburi ya 106 mstari wa 36 mpaka 38. Zaburi 106 36 mpaka 38 inasema hivi: wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wao wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikawa unajisi kwa damu. Sasa alipokuwa anazungumzia kutoa dhabihu wana, kuna kitu kimoja ambacho wazazi wao tunakifanya lakini hatujui kama ni hatari kwa maisha ya watoto wetu. Mtoto anapokosea kuna majina yale ambayo hayampasi kumtaja. Unamtaja unasema nina hasira. My friend, kile kitu ambacho unakitamka kinaandikwa. Kwa hiyo kile unachokisema kwa mtoto wako ndicho kinachochukua. Ukimwambia mtoto wewe ni mpumbavu, tegemea upumbavu. Tayari umeshamtoa sadaka kwa shetani. Maana Mungu hana upumbavu. Wewe tayari umeshatoa hatima yake. Imagine kila mtu anapozaliwa Mungu anaweka kitu ndani yake. Kwa hiyo wewe unapomdisvalue yule mtoto, ina maana unakiua kile cha Mungu kilicho ndani yake. Tunaelewana? Kwa hiyo yale majina unayomuita mtoto, tegemea matokeo baadaye kuyaona kwa yule mtoto wako. Haijalishi una hasira kiasi gani, ile laana unayaachilia kwa mtoto wako tayari ni sadaka unaitoa kwa mizimu. Kwa hiyo tegemea matokeo ya kile kitu, na usije nikuniambie nikubandikie mkono, sio kitu sifanye kabisa. Yaani mtu ukija, najua una baba yako, una mama yako, kwa hiyo uniambia sasa niombee nipate kazi, mimi natoa kazi. My friend, na mimi mwenyewe na mtoto wangu naenda kumwombea yeye, nikisema kitu kitakuwa. Rudi kwa wazazi wako wewe, wao ndio wana uwezo wa kufungulia milango, sio mimi. Mimi uwezo kama mtumishi wa Mungu, wazazi wamekuambia nenda ukafanikiwe, alafu shetani anazuia, mimi naingia kama mtumishi wa Mungu, mwambia wewe jamaa, hapa hauna ability ya kumzuia mtu, tayari anaishi sahihi. Sasa kama unafikiri natania, jaribu kununua gari alafu usisajili kama serikali inavyosema, usikatie bima, usiwe na leseni, endesha barabarani, alafu kutana na serikali waambie mimi nimeokoka, watakunyoosha na gari ile itaondoka. Na Yesu unayo kabisa, na unanena kwa lugha kabisa, na umejaa, sio kujaa tu. Yaani hata kama ulikuwa unanyanyuliwa unapaa kama nani Petro, na gari linaenda hivyo hivyo, unaliona. Kuna kanuni za kufata. Man of God, tuwe makini na kile kitu tunachokisema. Haijalishi una hasira kiasi gani. Dada, umeolewa, unaona mwanaume wako umuelewi, unaanza kumwambia malaya kabisa huyu. Tegemea kile wewe unasema tayari umejipanga. Subiria kuvuna. Kwa hiyo yale matokeo unayoyaona usilaumu na usijichoche, futa kwanza. Na ardhi inaandika. Siku Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha somo la ardhi uone ardhi inavyoandika. Jambo la sita, Ninapotoa sadaka naimarisha madhabahu ya Mungu wangu iwe na nguvu zaidi. Ninapotoa sadaka naimarisha madhabahu ya Mungu wangu iwe na nguvu zaidi. Kwa hiyo kama wewe kuna Mungu wako unayemwabudu, unapotoa sadaka unaimarisha madhabahu ya Mungu wako. Kama ni wa mbinguni, unapotoa sadaka unaimarisha madhabahu ya Mungu wako. Tunaelewana eh? Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 3, nitaruka nitasoma wa 3, mstari wa 3, nitaenda wa 7, nitaenda wa 12, nitaenda 13. Anasema hivi: semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yake, ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mle. Maana nitapita katika kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwana na mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13. Na ile damu itakuwa ishara kwa kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapopita ile damu nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote. Nikawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Sasa huyu Mungu anasema nitakapopita, nachoangalia ni ile kundi la Zaburi ya 50 sura ya 5, mtendee wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwani Mungu alikuwa haoni kama hawa ni wana wa Israeli haitakiwi wapige, hawa ni wa Misri natakiwa kuwapiga? Kwa nini anataka damu kwanza? Akipita akiona damu anapita. Uwe Misri uwe Israeli, asipokuta wewe si wa level hii ya pili ya waliofanya agano na mimi kwa dhabihu na wakutandika. Kwa kama hujatoa mimi nachukua. Ndio tafsiri ilivyo kwa haraka haraka. Sisi kama tunaelewana. Anachozungumzia Mungu kutoa ina maana huwezi kufanya dhabihu kama hakuna madhabahu. Ina maana anachomwambia Musa, jengeni nguvu kwanza ya madhabahu yenu, alafu itasimama juu yenu. Kwa hiyo nikikuta mmoja wenu katikati yenu kuna mmoja ambaye yeye hakuimarisha ya kwake, litakalomkuta asinilaumu. Maana neno ni moja tu ni kuangamiza. Ila kama tayari mmeshatengwa katika level ya pili, nikipita mimi nitapita juu. Sio kama tunaelewana. Naomba nikuulize swali moja. Una mtu ambaye wewe kila siku unampatia kitu chochote anachotaka, unampa. Alafu wewe ukimuomba hakupi. Nipe hesabu yake. Siku nyingine akirudi unamwambiaje? Au mpye? Ndio walisia haraka haraka. Sasa wewe kwa Mungu hutoi, alafu unataka akupe. Imagine mtu kamtoa mtoto wake kukukomboa, yaani umefanya dhambi wewe, alafu umeasi wewe, alikupa cha kwanza wewe, alafu cha pili kinagharimu maisha yangu mimi, nije nikuokoe wewe, nimesha kuokoa, nimekurudishia utawala ambao umemesa mwenyewe kwa kutokutii, alafu sasa hivi nimekurudishia. My friend, hata ile aibu tu ya kuogopa, tumheshimu basi Mungu kwa kila kitu tulicho nacho, tunashindwa. Nikitoa sadaka mchungaji atakuwa na gari, mimi sina. My friend, Mungu akiamua kumbariki mtumishi wake, mbariki. Toka nimeanza kufanya semina nilimwambiaga mke wangu kitu kimoja, sitahitaji hata shilingi 10 ya mtu. Nafanya semina, tunafanya matangazo ya redioni, nalipa mwenyewe. Tunafanya kila kitu mpaka namaliza. Najisafirisha mwenyewe, najilipa mwenyewe. Kwa mtu mwenye akili kwa mtu asiye na akili atafurahia. Yaani mwenye akili anajua kabisa huyu jamaa akija akimaliza semina akiondoka anaondoka na baraka zake. Hakuna baraka ambayo Mungu ataiacha. Mimi simetoa ya kwangu. Sasa wewe unatakaje nibarikiwe mimi, ubarikiwe wewe kupitia mimi? Nipe upako ulio juu yako. Baba, kuna kauli moja ambao watu wa Mungu wanapenda sana. Wakiona wanapohudumu watu wanapokea, wanakuja kuambia, Baba, weka mikono juu yangu ili nipokee kile ulicho nacho.
Gharama aliyoingia, kuna gharama. Kuna gharama kubwa sana. Kuna gharama ya kuamka kumtafuta Mungu usiku. Na bahati mbaya Mungu huwa anapatikana clear usiku. Kwa hiyo ukianza kuamka kuanzia saa 6 kwenda mpaka saa 9 ndio saa zake za kuongea. Piga gharama hapo. Hapo akianza kuongea anaweza kaongea usiku mzima, huwezi kumkataza. Asubuhi inatakiwa uende kazini. Asiyefanya kazi na asili. Hata kama tulikuwa wote, nenda kafanye kazi. Ukirudi kwa Mungu kumwambia tulikuwa wote, anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Nenda kazini kalete sadaka. Tafsiri nyingine ndio Mungu anachosema. Kwa hiyo ukilala usirudi kwangu, wewe ukija kwangu usije mikono mitupu. Kwa hiyo wewe lala, lakini kwangu unapokuja usije mikono mitupu. Ili nifungue mlango. Hamjanielewa? Biblia inasema toeni zaka na dhabihu mpate kunijaribu. Muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni. Alafu anarudia anasema saumu niliyoichagua mimi ndio hii, kuwapa maskini. Sasa huwezi kumpa maskini neno la Bwana wakati ana njaa. Hata siku moja huwezi kuelewa. Yaani hata kama una upako kiasi gani, umekuja kwangu una njaa, hata nihubirije mpaka moto ushuke, huwezi kunielewa, una njaa. Kwa hiyo ili uweze kunielewa lazima nitoe. Sio kama unanielewa. Kuna utoaji ambao unaashiria Mungu aliyoko ndani yako. Sio lazima uhubiri. Kadiri unapotoa mtu anasema huyu mpaka amelipa, ana Mungu wa aina gani? Anamtafuta Mungu wako ni nani? Sio kama tunaelewana. Lakini kwa sababu wewe hutaki kutoa, hutaki kujenga ufalme, wewe nikwambie, Yesu anaposema mimi ni mzabibu na kuna matawi, na yale matawi yasiyozaa nitayakata. Anachozungumzia kuna Wakristo ambao tayari wako kwenye mzabibu wangu, lakini nikiangalia akaunti yao haina hata shilingi 10, hawana matunda kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hawana shughuli. Sio hataki na Lazaro. Kwa hiyo Lazaro yeye alienda, ni kipindi chake usielewe kwa Lazaro. My friend, unakatwa. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu yeye alifanyika maskini ili sisi ndio matajiri. Sasa wewe ulikuwa wapi? Kipindi mimi nakuwa maskini, wewe ni tajiri. Wewe ndio wako unakuja mbinguni pale.